Fedha na mali zitakufuata. Kama ninavyofundisha siku zote kwamba ni lazima uwe na imani, na unavyofanya remedy hizi ni lazima uwe na furaha. Unapofanya remedy ukiwa na mawazo, ukiwa na hasira, ukiwa na msongo wa mawazo, ukiwa na kitu chochote ambacho kinakusumbua ndani ya moyo wako, basi remedy zinaweza zisifanye kazi vizuri. Ukiwa na madeni, kuna madeni ambayo mengine labda una uwezo wa kuyalipa lakini unasumbua watu. Labda kama hauna kabisa na haufanyi makusudi, basi universe inaweza ikakubariki kwa haraka sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mpendwa mtazamaji, kwa wewe ambaye uko na mimi katika chaneli hii, kwa wewe ambaye unakaa unanitazama, basi fanya remedy ukiwa na furaha. Unapokuwa na furaha na usisubiri, yaani na unapofanya hii remedy usianze kusubiri sijui itafanikiwa, hiyo inaonyesha hauna imani. Fanya kuwa na imani. Fanya remedy, muombe Mwenyezi Mungu, iombe universe, halafu kaendelee na kazi zako kama vile hakuna kilichotokea, na kuhakikishia ndani ya siku 7 utaanza kuona matokeo. Hakikisha familia yako inaishi kwa amani na furaha. Hakikisha watoto na wanawake wanafurahia. Hakikisha kama wewe ni mama, familia yako inaishi kwa amani, basi remedy zitafanyika haraka sana, majibu yanakuwa ni ya haraka sana. Hakikisha una amani moyoni mwako, na kama hauna amani, basi unatafuta chumba ambacho kimetulia. Vuta pumzi yako mara 3. Unavuta kwa kutumia pua, unatoa kwa kutumia mdomo. Yaani unafanya hivi. Inapendeza zaidi ukifumba macho. Pumzi, hewa tunayovuta itaondoa msongo wote ulionao, mawazo yote ulionayo, na utafanikiwa kwa kiasi cha juu sana. Mpendwa mtazamaji, kwa hakikisha unavyofanya hizi remedy uwe na furaha, uwe na hisia za upendo, na ujifunze kujibariki wewe mwenyewe asubuhi kabla hujaongea na mtu. Tamka na ibariki siku yangu ya leo, ikapate kuwa siku yenye furaha, baraka na amani, na bariki kazi ya mikono yangu. Kama una ofisi, ibariki kwa maneno yako. Sasa leo nitafundisha jinsi ya kufanya remedy ambayo itavuta fedha, mali, ita attract utajiri. Huwa ninarudia mara nyingi nyingi, lakini remedy huwa zina kawaida ya kuexpire. Kwa hiyo inapoisha ile unaona labda umeitumia ukafanikiwa, jaribu tena remedy nyingine. Kwa hiyo huwa nafundisha tofauti tofauti. Sasa leo nitafundisha jinsi ya kuvuta wingi wa mali na fedha zikufuate mwenyewe. Lakini fedha inapitia wapi? Kwenye kazi unayofanya, kwenye biashara unayofanya. Usiseme huna mtaji. Kama una simu ya mkononi, smartphone, huo ni mtaji tosha. Unaweza ukafanya biashara hata online kwa njia ya mitandao. Sasa tutatumia maji kuvuta fedha. Kumbuka maji ni uhai. Maji ni uhai. Hakuna kiumbe yeyote duniani anayeweza kuishi bila maji, labda mawe peke yake. Lakini hakuna kiumbe chochote duniani, iwe miti, iwe ndege, iwe wanyama, iwe binadamu, ni lazima utumie maji. Maji hayana adui, mpendwa mtazamaji. Halafu utachukua karatasi ndogo nyeupe, plain paper, andika jina lako. Labda unaitwa Matendo Matayo ama unaitwa Lois Emmanuel kama mimi, utaandika jina lako, weka ndani ya maji. Utaweka, hakikisha karatasi yote inazama. Halafu utachukua sukari. Sukari kiasi cha kijiko kimoja cha chakula. Ukiweza kupata sukari nyeupe ni nzuri zaidi, lakini kama unaishi mazingira ambayo huwezi kupata sukari nyeupe, basi tumia sukari yoyote ya dukani. Kiasi cha kijiko cha chakula. Utatumia na mdalasini kijiko cha chai. Nadhani umeona tumechanganya vitu vitatu hapa. Tumeweka maji, jitahidi kupata glasi nyeupe kama hii. Tumeweka sukari, tumeweka karatasi na tumeweka mdalasini. Maji kazi yake ni kuweka uhai.
katika hii kitu ulichonuia. Karatasi imeandikwa jina lako. Mdarasini kazi yake ni kuvuta wingi wa mali, wingi wa fedha, mali, mafanikio. Halafu nimeweka na sukari. Sukari kazi yake ni upendo. Watu wakupende, watu wafurahie kununua bidhaa yako. Sukari inatumika kwa kila kitu, mpaka mwili wako, kongosho yako inatumia sukari. Kongosho ikifa, sukari haiwezi kufanya kazi tena na hautakuwa na mwili wako hautakuwa na nguvu. Kwa sukari inavuta vitu vizuri vyote duniani. Ukienda kwenye mahoteli, ukienda katika vinywaji, ukienda kila mahali, sukari inatumika. Kwa hapa tumechanganya vitu vinne hivyo. Utamuomba Mwenyezi Mungu, E Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na nchi, kwa nguvu ya maji haya ninaomba maombi yangu, maisha yangu yakapate kuwa na uhai. Kwa kama sukari hii ulivyoiumba, utamu ulioko ndani ya sukari, maisha yangu yakapate kuwa matamu na mazuri na yenye kufurahisha. Wewe Mwenyezi Mungu, kama vile mdarasini ulivyo na nguvu ya kuvuta mali, kuvuta fedha, kuvuta watu wazuri, kufanya nivutie. Mwenyezi Mungu nakuomba kupitia hivi vitu vinne maisha yangu yakapate kuwa mazuri. Mpendwa mtazamaji, baada ya kufanya remedy hii, nenda kafanya kazi zako. Utakuwa unabadilisha kila baada ya siku 7 unaweka mpya. Unapomaliza kufanya remedy kama hizi, kumbuka kuoga maji ya kuondoa nuksi kwenye mwili wako. Nilishafundisha, unaweza ukatumia chumvi ama mkojo wako, ama ukachanganya vyote kwenye ndoo ya maji ya kuoga. Jitahidi pia usiwe na madeni. Kama una madeni, Mwenyezi Mungu atakuletea fedha, lipa madeni ya watu. Halafu nenda kafanye kazi, kafanye mipango, basi utaona matokeo mazuri sana. Mdarasini haujawahi kuniangusha, nimeutumia mara nyingi sana. Na juzi nilifundisha siku ya mwaka mpya na niliona matokeo, watu walicomment. Angalia, kuna video moja imeandikwa siku ya mwaka mpya ujibariki wewe mwenyewe. Watu walikuwa wanachukua mchele, anachanganya na mdarasini, ananyunyiza. Hapo nazungumzia mdarasini ambao nimeweka humu. Mdarasini kazi yake ni kuvuta wingi wa mali, kuvuta mafanikio. Nikukumbusha kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali, vidonda vya tumbo, uvimbe wa kizazi, tunazo dawa za kushusha presha na sukari, tunazo dawa za macho, macho yanayoshindwa kuona mbali au karibu, au vinyama vinavyoota ndani ya macho. Tunazo dawa kwa ajili ya kupunguza uzito kama wewe hupendi kuwa mnene, inapunguza kilo 5 ndani ya siku 10. Tunazo dawa za meno, tunazo dawa za mafua sugu, asma inatibika kwa 100%. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume. Tunazo dawa pia kwa ajili ya limbwata, kumtuliza mpenzi mkorofi. Pengine amelishwa madawa huku akuchukie, akifika nyumbani anakuchukia, alikuwa na nia ya kukuoa, anaahirisha ghafla, kumbe kafanyiwa vitu. Basi tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi huyo. Ukitumia ndani ya wiki 2 mpaka mwezi mmoja utaona matokeo mazuri sana. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto mkali sana wa biashara. Hii dawa ni ya kuoga, kuchoma na kujipaka. Unachoma eneo lako la ofisi, utaona matokeo ndani ya siku 7. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Na kwa wewe uliyeko nje nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Simu zangu ziko wazi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wakati mwingine simu inakuwa busy sana, inaita muda wote. Andika message WhatsApp. WhatsApp inanirahisishia zaidi kukujibu message zako kwa wakati. Hata kama nitachelewa ndani ya risali moja mawili, lakini lazima nitakujibu kwa kadri ya haraka niwezavyo. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria nguvu za asili, lakini pia naamini katika sheria nguvu za ulimwengu, yani universe. Amini kuwa ulimi wako, maneno yako yana uwezo wa kuumba vitu na vikatokea. Na kumbuka, epuka kuumba vitu vibaya, tamka vitu vitokee. Kumba kila kitu unachotamka kwa kutumia ulimi wako, kwa kutumia kinywa chako, kumbuka kinaumbika. Sasa tamka, alafu fanya na vitendo remedy kama hizi. Halafu subiria universe itakupa majibu mazuri sana. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe katika magrupu mbalimbali. Asante kwa kunitazama. Mungu akubariki sana. Bye.